Nimepata fursa ya kutembelea Paula Mercy Foundation ambayo ni makao ya watoto yatima huku Gishagi, Uthiru, kaunti ya Kiambu. Makao haya ya watoto ni kwa hisani ya Beth Paula Mwangi ambaye ni mlemavu. Licha ya maumbile yake, Paula ameweka tabasamu kwa nyuso za watoto hawa. Paula aliye na umri wa miaka 47 hakuzaliwa mlemavu jinsi anavyotusimulia.
Nilianza mradi huu mwaka wa 2012 ambapo nilianza kama ikiwa shule, maana mimi sikuzaliwa hivi. Niligonjeka 2006 na nikajipata nimeparalyze.
Kabla ulemavu, Paula alikuwa mwalimu. Siku aliyozirai mwaka wa 2006 Disemba ilikuwa kama siku nyingine. Alikuwa amejiandaa kuufanya mtihani wake wa mwisho, kwani alikuwa mwanafunzi kwa chuo kimoja cha walimu kaunti hii ya Kiambu. Alikuwa kwenye koma au kujisahau kwa miezi miwili, na alipotoka hospitalini akaamua kufanya huduma ya watoto.
Maana nilikuwa mwalimu, nikasema masomo yangu haiwezi potelea. Nikaanza kufundisha watoto mayatima wa Children's Home iko hapa karibu inaitwa Jesus Help Us. Na vile niliwafundisha kwa muda wa miaka 6 nikapata hiyo passion na nikaona niko na kipawa ya kusaidia watoto mayatima. Nikarealize niko na hiyo uwezo, na maana nilikuwa nawafundishia kwa wheelchair. Niliacha juu niliendelea mwili ikiendelea ikinizidi ikinizidi. Na wakati niligonjeka, Mungu alinisaidia nikaamuka. Niliona kama ningekufa watoto wangu wangekuwa mayatima. Na kwa hivyo nikaamua maisha yangu kusaidia watoto mayatima.
La kushangaza ni kwamba Paula hana msaidizi kwa makao haya.
Changamoto ni mingi, maana hii shamba ni ya kulease, ni release na inalipwa. Sina uwezo wa kwenda kutafuta wafanisi. Hata kukaa na hao watoto ni neema tu ya Mungu. Mungu ananipea favor, watoto wananitii. Juu sasa hata mtoto akikosea sitaweza kukimbia nimuone. Lakini kwa neema ya Mungu hao watoto tunakaa vizuri, tunasaidiana, wananisaidia. Sina uwezo wa kulipa hata wafanyikazi, tunasaidiana na hao watoto. Changamoto zingine ni kwamba hata chakula kupata ni shida. Inabidi tufunge na kuomba ndio Mungu atume kama vile alitumia Elijah kunguru. Sasa na hivyo Mungu ndivyo anakujaga. Tunapata tu watu wamekuja na tunashukuru.
Ingawaje hawezi tembea na kufuatilia watoto hawa, makao haya yamo hali nzuri na safi ikilinganishwa na makao mengine yanayosimamiwa na watu wasio na changamoto za maumbile kama yeye. Makao haya yako na watoto 20, mkubwa akiwa anahudhuria masomo katika chuo cha ufundi, watatu wakiwa shule ya upili na waliosalia kwa shule ya msingi. Watoto hawa wana talanta tele ikiwemo utangazaji na uchezaji soka.
Karibu katika PMF Broadcasting Channel. Ni mimi wenyu Rake Mnala nikiripoti kutoka Divine Mercy Foundation. Wana Divine Mercy wanahitaji wale ambao watawasaidia katika talanta zao. Nimpate mwenzangu na maelezo kamili.
Shukran sana mwenzangu, ni mimi Steven Kokoto. Ni siku ya kufana na kufana zaidi. Ningependa kuelezea wenzangu kwamba tunawakaribisha sana kwa siku hii, na hivi siku nyingine basi mmekaribishwa kama Mwangaza TV ili muweze kutupashia habari mle nje, ili tuweze kupata usaidizi kama Paula Mercy Foundation kutoka kwa wafadhili wetu. Shukran sana, ni mimi wako Steven Kokoto, sina neno. Shabash.
Kando na kuwalea watoto hawa, Paula pia ni mwimbaji na ana maono jinsi anavyotuelezea.
Mimi niko na maono mengi ambayo nimeandika kwa kibao kama vile Hagai aliandika. Na niko na maono maana hii shamba ni ya kulisi. Niko na maono ya kununua shamba na nianzishe homes nyingi katika hii dunia. Niko na maono hata ya kujenga rescue center Maana unapata watoto wengine wanapotea na hawana mahali pa kukaa, na wengine miaka ikizidi hawafai kuwa home, so wanafaa kuwa kwa rescue center. So ningetaka nikipata hiyo shamba nijenge rescue center. Pia niko na maono ya kujenga mashule, maana vile umesikia ni mimi nilikuwa mwalimu, ningetaka kujenga mashule nisomeshe watoto. Pia niko na maono ya kujenga vocational center, maana talent ndio ina dumu. Hata hapa watoto ni wengi, kuna waimbaji, kuna wenye wanataka kuwa DJ, kuna wapishi, kuna footballers. Hao wote wengine wengi, mpaka hata mimi ni mwimbaji, mimi ni motivational speaker. So na promote talents zao. Ningetaka kujengea Mungu madhabahu ambayo ni prayer center, maana isingekuwa ni Mungu. Na hapa nimefika tangu nigonjeke ni miaka 13, na ni Mungu tu amenisaidia. Sina uwezo wa kuenda, sina gari, sina nini, sina pesa, lakini kupitia kuvaa na kuomba Mungu nimeona maajabu, nimefika hapo.
Virusi vya korona vimekuja na changamoto tele, lakini Paula Mercy Foundation wamejikakamua kuhakikisha kwamba kuna maji safi ya kunawa mikono. Pia wana vyeuzi na maski waliopata kutoka kwa wahisani na sasa wameziosha ili wazitumie tena, ishara kwamba bado wanahitaji bidhaa hizi na usaidizi mwingine ili gurudumu la maisha ya watoto hawa liendelee kubiringika. Watoto hawa wanajishughulisha na ukulima wa kuku na sungura wakati hawako shuleni. Paula Mwangi aliyewachwa na bwanake baada ya kugonjeka ana binti wawili. Huku ulimwengu ukiendelea kumenyana na janga la korona, Paula hapa anang'ang'ana watoto hawa wale na wavae. Nikiripoti kutoka Gishagi, Uthiru, kaunti ya Kiambu. Naitwa Eva Olingo Juma.